That happens over the world comes from Africa. So if it's food, Africa ndio ina provide most of the food.
Mm. Minerals.
Si okay, food size si. Juu kuna watu wanalima. But kuna vitu mob sana zenye tuna supply, especially minerals. Mob sana. Unaona?
Mm.
So imagine kulock boundary. Na ujue tukiwa na one government ni kumaanisha tunarudisha those good old days whereby tunarudisha kuwa the top supplier of food, top supplier of everything. Everything. Ujue African brains is not the same as us. Eh. Si bwana tulijenga, hata sisi wenyewe hatujuangi tulijengaje hizo pyramids.
Egypt.
Na ujue hazikuangi Egypt pekee.
Walai.
People assume this like ni kama zinakuwaga. Hizi vitu ziko hadi Sudan.
Mm.
Kwanza Sudani kibao.
Ni mob.
Hizo pyramid.
Eh, ni mob.
Sudan, Sudan.
Kwa hivyo watu walikuwa wanatembelea nanga.
Ah, bro, tulikuwa tunapiga shughuli, ulikuwa unasikiaga Musa uko na kilo mbao ya nini mahindi. Mi niko na kilo mbao goro. Haujakulaga ugali bro wiki ngapi? Sasa utakajaji hadi ula shika goro, mi nipenie. Bas. Na next week tukipatana, unaweza nipe hiyo goro juu unahitaji tumbuzi tu.
Yaani nikasikizia mahindi. Eh. Mm.
Eh, huwezi jua, shughuli lazima ijipe. So hiyo barter trade tulikuwa na our own ways of doing things. Si ati hatukuwa tuna do shit yetu.
Eh.
Unaona? Walikam tu wako na hii system Z. Hii system ni too smooth. Juu ulikuwa ukileta bado ujinga tu na kuchinja.
Alafu hiyo bado, alafu
Kwani bado kulikuwa na madingo. Yaani si ati hatukuwa na shit yetu ina happen.
kwa hiyo shughuli gava bado ikulii kitu
Eh.
Ha.
kwa story ya barter trade.
So mimi acha niwapatie reasons kwa nini we need one government, one currency and one language. Kitu ya kwanza, ukumbuke akina EU nini wanakoga wamefanya hivyo. They have one currency, a governing body.
Mm.
They don't have a government but a governing body which is the EU.
Mm.
Eh? Ndio maana British walijisikia z. Now we need to be the ones ruling the teens.
Mm.
Unaona? Na unaona vile imewafuck hiyo kujiondoa. Hmm? Juu economy hiyo imedepreciate rather than vile walikuwa nafikiria. Walikuwa nafikiria sasa wakijitoa wasee watawahitaji. Nobody needs the UK. The UK needs other people to survive.
Eh, hao ni madependent.
Unacheki? Yeah, this is the real life so sisi tungekuwa na the same thing. Tukiwa na one, so mimi ninge support ingekuwa tuseme msana run for 7 years straight.
Mm.
Hakuna kucampaign tena.
Eh,
Unapewa kazi 2020, tuko 2024.
24,
31
Kandarasi ni
2031.
bas.
hadi 31.
Unaacha lakini na huko umebadilisha
Mm. Afrika.
Na ukikosa
Afrika. Haya, kitu ya kwanza tungekuwa na 54
governors.
governors. These are people who are given money to develop their countries.
Mm.
Sawa?
Mm.
Tungekuwa na 54 MPs, members of parliament. Hao ni kama unasikianga Congress. Tuseme hata nchi zigawanishwe into two.
Mm. Mm.
Hiyo ni 1 118, si ndio?
108.
108 members
Oh,
Mm.
of parliament.
hiyo red card.
Sawa?
Mm.
Kutoka hapo nothing else.
Hiyo ndo legislature.
Sawa? Alafu sasa kunawekwa a strong judiciary yenye ina involve kwanza tuna mix laws zetu.
Nilipata yellow ya pili red card.
Tunaweka Muslim law, tunaweka African traditional laws na tunaweka modern law.
Mwezi mmoja. Ni kama ile
Sawa?
Kuna
So
nilianguka hiyo gari.
Christian law.
no. We do things our way.
Ililia kaa slap.
Eh?
Our way.
Ililia kaa slap.
Eh, unaona?
Unasema pia Christianity ni ya mlami.
Akalinichezea ngware nikakaon kama kusikia.
Eh, imekam.
Mm.
Eh, sasa hivyo anaitwa
Imekam tulikuwa tuna worship God kivyetu.
Wewe punguza kelele hapo.
sasa hiyo.
Kuna vile tulikuwa tunafanya vishit kivyetu. Kama watu wetu wangechinja mbuzi.
Hapa ni kukaza.
Eh? Juu hizo ndio stories sisi tumepewa, si ndio? Wangechinja mbuzi without blemish. Waombe.
Mm.
Si ndio? Wai sacrifice waombe. Kunanyesha. Na kuja kwa kukinyesha. So si kumaanisha God pia alikuwa anatusikiza, si hata hajakuwa akitusikiza. Eh? Alikuwa anatusikiza. Kenya tu tulikuwa tumefanya nini? Tulikuwa tumelegeza in terms of development. Hapo kwa vitu kama viatu.
Mm.
Unaona vitu simple simple.
Design yenye
Hauna itoka manze, bado uko hapa manze, bado unachuna vitu.
civilization hivi.
Bado, civilization yetu bado ilikuwa ina si tuli slack back kidogo, like ni kama after hiyo story ya kina Egypt nini, tulitulia like yo tutulie kwanza tu enjoy our fruits, but after Musa ameamua kustep in na mbogi.
Oh, after nani, after Moses amewatoa pande mbaya.
Umeenda kurudisha mbogi home.
Eh.
Sasa kuwa na our own ways of doing things itafanya hawa say waweze tukipatana juu sasa si invitiwa kwa meza rather than tunaenda kukalia kwa meza space yetu. Hakuna kitu mbaya kaa hiyo.
Mm.
Ati wewe unaitangua kaa kirome ishaiva au kuambiwa watu wakichanga wakibai kirome.
Unasema
So wewe unaweza wekewa sahani moja umeenda ukae. Na watu wanawekewa matray.
Wewe uko na red.
Unaona?
Ati unasema uko na red.
Unanipata?
Sasa hii tumia hapo katikati.
Sasa ndio tusaidike as a continent kwanza lazima tujishughulikie.
Ah, rada.
Unaona? So tunafaa kuwa na one governing body.
Amka mlala.
So kama saa hii ingekuwa ni the best performing governor ndio tunaweka as the next, tunampigia kura, si ndio? As the next nini, president. Unaona? Na kwanza the prime minister tunaipea jina tofauti.
Oya vipi?
Ama Council of Elders.
Prime Minister.
Ya Afrika.
Mm.
A Council of Elders. Na ujue anakuwa president lakini ako na hiyo Council of Elders ya hiyo sasa yake ya advisors
Yake. Advisor.
Mm.
na cabinet yake. Haya, kitu ingine kuwa na one language. Swahili is the most spoken language in Africa. Native language yenye iko Africa. Swahili is spoken by more than 200 million people. That is a lot of people.
In Africa.
More than. Ujue hii ni kitu inaongelelewa. Ujue already Congo wako 100 million.
Kongo,
Na wanaongea watoto wa Mungu wanaongea Swahili. Sawa? East Africa hapa hivi already tukiongeza Kenya, hiyo ni wanchwa. Tanzania ongeza 70 ama sichwani yao. Unaona ni more than 200. So hiyo ndio kitu ingepromotiwa kuwa. So ungekuwa unatokea pale Egypt.
lakini ukiangalia pale West Africa, West Africa ni wa French.
Wewe batoto ba Farao. Nijenge. Ingia ingia. But tungia unajua ni kuintegrate tu. You start in schools, bro.
Lakini one language inaweza.
You educate them. Why not? The whole of UK ni either si UK, Europe ni either French ama English, na ni juu imeintroduciwa kwa chuo.
English.
Ati wewe kutoka ukiwa mtoto unaweza elewa E ama E.
Nipe pad,
Oh,
Unaona?
nipe pad.
sa venye Kenya ni English na Kiswahili.
Exactly, exactly. Why will it not come through for us? Ina come through vibaya sana. So kunakuwa na very tight law na resources tunaacha kuborrow.
Bado zimeanza saa hizi.
Hiyo ni kitu ya kwanza. Tunaacha kuborrow, bro.
Ndio tuko nazo.
Ah, bro, unakaa hivi. Wewe unasikia hii Libya na Gaddafi akiwa haunanga kazi.
Yeah.
Wewe unakuanga tu kazi yako ni katielo.
Mm.
Unaamka hivi unaamua, hii naijua leo hapa. Unarudi yard. Ulikuwa na receive 30,000 kila mwezi.
Yeah.
Na uko na nyumba.
Na hiyo ni hiyo mafuta yao.
Can imagine. So why would we need them? So kama ni story ya COVID vaccines zinatolewa, tungeambia cheni tu study hii kitu. Nyi toeni zenyu, peni watu we.
Kivyetu. Yeah.
Sisi wacha yetu tutatoa, tutadunga mbogie. Juu labda DNA zetu haziambata. So toeni safi yenyu, yetu iko tu sawa, chacha tutatoa yetu.
Yeah.
So hatuwezi jiua. Tunaweza jiprotect more than vile tunaweza madana being as one.
Mm.
Mm.
Unaona? So there's no way msee atakuwa huko nje anakutakia mema. Msee ako karibu hapa ndio unaweza, ndio anakujua.
Ndio nakujua.
Afadhali ule shatani unajua kuliko mnasemekananga wewe sijui. Kuna hiyo ndo the best thing na tungeshikana build Africa. Budo na kama Africa unazubaa.
Naka
Guy, kuna watu space cars zina happen. Elon Musk ni msee amezaliwa USA, hafai kuwa anaenda kuhangaikia huko US kwa bamba. Anafaa kuwa amejenga huko kampuni SA. Sasa Starlink kila mtu anafaa kuwa amepewa. Weka.
bora tu ni ulipe.
Wewe si uko hapa, wewe ni Mwafrika. Weka. Hii tunapewa Afrika. Huko nje wanainunua bei ingine. Guy. Uko na Starlink huko UK, Finland, sijui wapi hapa sijui States. Ah, wewe uko na pesa. Unatumia mali ya Afrika. Made in Africa.
Yeah.
Ah, uko na mcheza wewe.
Enyewe hiyo lebo ni deadly
Alafu hey, unajua hata sisi hatushindi tumeweka sijui made in inapigwa hapo map.
ya Afrika. Eh.
Na inaweka kwanza iking'aa.
Iking'aa. Shipment.
Mm.
Umesema ni Ukraine wanalia nini? Hawana nini drones. Acha tuwaonie vitu safi.
Hawana net.
Hawaoni,
Tumetoa
Wakamba.
haivuti YouTube, haivuti.
Wachina weusi.
So product yetu ingekuwa ina slap.
Ochieng Ching Chu.
Majingjing weusi.
Ochieng Ching Chu.
So wao wanatoa sijui manini zao, pia si tunatoa. Na ujue hata mara moja hata tuangaliangi vitu zao juu.
Sasa ni
Sisi ndio everything. Yeah. Oh, una imagine sasa wewe umetoka hapo umeenda US kuangalia US juu wewe unakuwa umewadharau de hata huwezi elewa kwa nini wanakuwaga like juu umeng'ara.
Imagine. Sasa cheki hivyo venye umesema, wakikamuku hivyo na wanaonanga.
Si ndio inafaa kuwa si ndio tuna feel hivyo. Si ndio tunafaa kuwa tuna feel hivyo, si hao.
Hao ndo wanafana kuwa monkeys.
Good. Hata si story na monkeys na we are not being racist or anything. Like you should certify my drip, bruv.
Lakini nyinyi mnaonaje?
Like man, unaniona hivi unaona my Ankara, bruv, vile inafagia the grounds. Unaambia in Africa there's no dirt. Why is it dirty here?
Sasa ni oga.
Eh, bana, umemuok.
Kwanza oga.
Lakini unajua mimi naonaje? Hiyo story umesema na racism. Kama Waafrika ndo wangekuwa superior, si bado racism ingekuwa?
Not really.
Walai, bado ingekuwa.
Sisi hatujai feel threatened juu ya skin. Hiyo ni kitu ya kwanza unafaa urealize na African people. Oh, ushai feel threatened juu ni black?
Hapana.
Alafu unaweza feel threatened juu mimi ni black? See, it has never come to mind. So, sisi ingekuwaga tu inawauma juu anakuona hivi bro. Kinyozi wako ameandika kama alienda gele geometry class bro juu hey man, unakaa kitu inachonga unakaa sanamu.
pole.
Eh, haujamfungulia hivi wale tumwambia this is the African currency. You want one?
Currency.
I can give you.
Alafu venye
Na iko na value.
Hey, wewe wakienda kubadilisha hivi ni kama ile ya Kuwait. Unajua Kuwait yao moja ni 3,000 huku. Ndio kupatia hivi nini moja? Sijui Kuwait dirham ama nini.
yeah.
Huku kuna 3,000. So you can imagine.
Sasa hivi
But that's the hiyo ndo strongest currency.
Eh.
Na mbona wasi hawasikikangi?
ya Arabs.
Huwezi jua. Unajua US vile wanakuwaga US, so unajua hata mbui umbwa.
Ama wanakuanga tu na dunia yao na huko. Ha, kwa hivyo wako na tu dunia yao na huko hivyo.
Hmm?
No.
Ndio nakushow, as in tungekuwa tuna feel poa sana man.
Back to
Unaenda unaachia msee two probably shillings. Juu saa shilling ndio ingekuwa our thing. Eh? 2 shillings. Eh, two
Mumwachia thao tatu huko.
2 shillings analipa.
African shilling.
Eh, si kuna tunatembea na gold currencies bra, what do you mean?
Na ni gold shilling.
Eh, wacha.
The African shilling, baba.
Ingekuwa some nice shit. Eh, African shilling ingekuwa tu that shilling man. Njoo huko sijui dollars, sijui euro, sijui ni Egypt. Sele. Niko na selenge bwana. Juu unajua ina apply tu juu Kiswahili already ndio the language na Kiswahili inahitaji pesa nini moja like one, si one shilling.
Shilling.
Shida
Nini?
Sa Madagascar ingekuwa ni kama sasa ile area ya kwenda kujibamba.
nitaipiganisha.
Miami. Hiyo ingekuwa Miami ama Hawaii walai.
Hawaii. Baba.
Ingia tu huko masaa ingine na ma dolphin juu wewe. Ile maisha tunaishi hapa Afrika.
Alafu sasa tukute mamanzi tena wa huko ni wengine tena sasa wakikosti kabisa sasa.
Wenyewe viuno zimeni light.
Walai tunahataga vitu mingi.
Mingi sa. Alafu unajua kitu moja na kuwa one united country.
Eh.
You will never need a visa to go to Nigeria, Madagascar, Mali, Senegal.
Wallahi.
Ungekuwa unaamka hivi Musa umeshatumiwa 30,000 yako na Gaddafi. Juu sasa ndio angekuwa tunamaliza 10 years.
Alafu Raila pia kuwekeza usita.
Ah, alafu Raila bado unajua ni governor.
Akuwekeza usita. Uko na
Uko na 36 ngwanyes na sasa hiyo
That African shilling.
Sasa
ni alata mane.
1,000.
Alafu sasa tena tuko na dinga zetu.
Ah, kwani una
Si ndio?
Na just
worry? KQ nini is like giving yo next flight to Naja. I need to party. Naenda kupiga sherehe huko leo, mshahara imeingia.
ingekuwa ni gani kuenda nini Vegas?
Eh, unasikia kabla msee ametoka sijui ATL ameenda LA.
Sio design.
Eh.
Same shit. Toka SA unaingia Egypt. Rada, after hapa niko Morocco lunch.
Uko sasa Egypt uko wapi?
Mimi nabahatisha.
Uko Texas? Jua venye kumekauka.
Unajua, unajua hapo manzi unaenda kuona the Pharaoh.
Acha nifike hapa Zimbabwe.
Unaingia hapo Zimbabwe unacheki. Hey!
Ati uingia wapi?
Zim, Zim, ndogo Zim.
Buda.
Zimbabwe kuna konga na ghost.
Zim. Zimbabwe ni landlocked.
Oh, yeah.
Niko na coast ni Zanzibar.
Zanzibar ni Indian, ni island.
kwanza kusoma social studies.
Zanzibar ni island.
Alafu sama saa ingine tena unajua unaingia Swaziland, unajua huko madem ni kaa wote.
Huko anakwanga
Uko a minimum of 4.
Sina kuambia uzuri ya Afrika ingekuwa nini?
white.
Umekaa tu hivi. Si umepewa 36 ngwanyesi.
Uko na your five wives.
Ushaingia sherehe zako. Pesa inaishia mahali. Unaona? Bamako. Eh? Bukayo. Mnakuwaga hivi. Maboys. Juu mzae kitambo akiendaga hivyo mahali kupeleka shughuli alikuwa anachukua chaga kwa kina Bama Bukayo.
Yeah.
Sasa si sherehe pesa imeishia kwa kina Bukayo.
Yeah.
Na maintain. Unaona ni World Cup tungekuwa tunawafinyia aje? Selection ni nani? Mbappe.
Ba.
Tunamtoa wapi?
Wewe, si Mbappe ni Cameroonian?
Eh. Hapo katikati tena tunarudi tunachukua Pogba.
Si unajua pa Pogba ni wa Guinea.
Pogba ni wa Congo. Pogba ni wa Guinea.
Guinea Bissau. Haya, acha nikupangie kikosi ya Afrika. Unajua ni polite.
Dembele.
Cha tusikie hii kikosi.
Nambari 1 squad worldwide team. Onana.
Ai.
Hey, big Manchester United player, risk taker, sweeper, keeper, midfield things.
Risk taker.
Bora.
Kupagus. Alafu ana substitute nini wake ni Bounou. Unajua ule wa nini Morocco.
Hao wametoa nini?
Yeah. Haya. Wale kwanza ujue already wanachezea Afrika. Pale right back Frimpong, Bayer Leverkusen at the moment. Sawa?
Mm.
Pale left back Alphonso Davies.
Eh,
Angekuwa area.
Big man, African.
A big man team. Nikusoma.
Kepa.
Sawa, anastepa. Haya. Dierez, mana Saliba already you already know man, big defender na Rudiger.
Na Rudiger.
Eh.
Oh, nadhani hapo kunapitika. Hiyo defense already mwanzo ni matata.
Mm.
Haya. Dierez Camavinga Tchouameni. Hatutaki mambo mob. Best talent.
Eh. Hiyo ni.
Best talent. Hiyo ndio the best talent sahi, si ndio?
Yeah.
Mbele yao hata usi struggle. Namba 10 mzuri Mwafrika sasa ni nani? Acha tuangalie.
Naeze.
Ah, ona. Eze. Vijana wazuri. Olise huko. Hey, nakwambia squad ni mbaya. Haya, huko wing Bukayo.
Mm.
Si unajua boys best yako.
Mana Saka.
Best yako wazee unajua alikuwa anakuacha pale. Bukayo acha.
Hey,
Eh?
Yeah.
Ponde right wing.
ni free bana.
Yeah.
Hakuwezi kosa msee mbaya. Wasee ni wengi siku hizi. Wasee ni wengi.
Rashford.
Ah, Rashford sasa tungekuwa tushampiga.
Sana bana.
Ah, bado kuna Salah.
Eh, ay, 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 enyewe.
Bana, ujue bado kuna Salah.
Hii pande kuna Mane.
Ujue bado Manadoku.
Ay, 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 ay.
Bado kuna mtu mbaya pale from the big team. Best of all pale mbele. Kuna big big striker.
Kuna Balotelli.
Terrorize. Mbappe. Killing them every World Cup. Ujue sasa hii ni kikombe tumewape, tunawapiga alafu tunarudi. This is the only gold they see.
Eh,
Yenye wanaweza pigania hii sasa. Tunawaambia Europe hata mkitaka kutoa timu nyingi, itoeni. Sisi tunatoa one team.
manze hadi athletics bado. Ay, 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 ay.
Ah, si ndio? Olympics tunatoa one team. Tunarudi na goro. Uf, masilva tunawaachia.
Ay.
Tunawaundia na hakuna yenye inabaki nje. Zote.
Zinarudi mtaa.
Wanachoka, wanachoka.
Zinarudi mtaa.
Mtu anakaa hivi ana imagine, yani wase organize events, wanakuja kututembelea, hadi wanatusetia up event.
Mm.
Walafu wanabeba kila kitu wanaenda.
Sikia.
Wanatuachia magoma, masilva hapa na magono.
Na wamewaletea bado.
Bana.
Na mabronze.
Mabronze.
Nani? Rashford. Hata hapa Rashford amefunga.
Choka. Ingekuwa ina slap.
Enyewe.
Unaona kaa tu hivi manze. Mlami huko anataka kukuscam vile umeomoka at your 20s.
Anakwambia your account has a problem.
Unamwambia don't worry, I'm going to send you 2 shillings. Don't struggle.
Ndio
Don't struggle too much, my brother.
Sasa pia wasanii wetu wangekuwa international.
Ah, akina Drake wote si wangekuwa wasanii wetu.
Enyewe.
Kwanza Drake angekuwa gospel artist. Juu angetoshea, kina toshe.
Ai, Drake kule anakonga black.
Yeah.
Na wenyewe jamani nyeupe.
Mzee wake ni black. Mzee wake ni black.
Survives.
Vibes au vibes la pia labda angekuwa hata mbugi ya gospel pia huwezi jua.
Watu ni hatari hapa.
Alafu sawa wasanii wetu wa reggae wangekuwa wametulia hapo
Huyu jamani.
Asi
Ethiopia.
Wewe,
Huyu
si unaona?
watu wa
Tungekuwa tunaingia
Mbogi yote ya Jamaica yote
mzizi. Ya mzizi.
amejiunda mwenyewe.
Ethiopia sasa na tunakuwa tumeingia jam down.
Ameingia
mbogi yote ya Haiti.
Ba.
Wamejiweza.
Ingekuwa pale manze Liberia wanatuliaga tu hapo dogo ya dogo.
Utakuwa unasikia ukitaka reggae enda Ethiopia.
Si ndio?
Eh,
Hatunge hiyo
Sasa hizo ni
Alafu hapo kando sasa tuko na rumba.
mahitaji. Si ndio?
eh,
Ujue January 30,000 imeingia.
Rumba.
Kuna Amapiano Fest. Wewe huyo Southside.
sasa.
Kumaliza tu hivi 2 months.
Kuwa.
30,000 yangi si imeingia na ujue last month bado umeikulia huko Southside.
Mm.
Reggae Fest Ethiopia.
Mm.
Wewe. So hiyo magovernor wame come through, reli imeshikana hivi, hakuna mali huwezi enda. Wewe ni weke tu za pesa, kama flight zimejaa unaweka za reli. Ethiopia.
Eh,
Umekaa tu hivi, umekaa tu hivi. Vako za Waarabu huko Morocco. Casablanca lazima zi nice.
Tunisia.
Casablanca.
Tunisia.
eh,
Nasikia Casablanca watermelon ni $100.
As in?
Yeah, it's the most expensive.
kwa nini rare
Kwani
It's the most
hawana?
hawazipati?
expensive city to live in Africa.
Ende.
Casablanca.
Kwa Morocco. It's crazy, man.
Ende.
So unatoka hapo ni Morocco.
Morocco wanakuwa na minerals gani?
I don't know. They have oil. I don't know what else they have, but it's expensive.
Ende. Na.
Kuna kuwaga na Casablanca na hiyo city ingine inaitwaje? Ni sawa. But toka sherehe yako tumeshaingia nini? Nini zinaitwangaje taarabu?
Eh,
Ushalenguliwa kiuno.
Unatoka hapo hata hujakaa sana.
unaingia Afrobeat.
Afrobeats ndio hiyo.
Post nut clarity na kumaliza.
Hapo Nigeria.
Nigeria hapo unaingia kwanza, una link the things hapo kwanza, the Ghana yard.
Je, unaongea na the African Giant.
By the time unakuja kusikiza rumba East Africa, December hutaki hata kuenda mahali. Unataka tu tulie mtaani.
Disemba unaambiwa twende Madagascar.
Ah, utaki juu. Nakwambia ile umechoka buda, umetravel that year. Na ni Africa tu, hatujamaliza the old countries.
Eh, bado hujaenda Bongo.
We don't need visas, we don't need all these things. Ni walami wanakuwaga wametuwekea hizi vitu.
Ingekuwa tu unahitaji tu passport.
Passport ya nini?
ID bro, ID.
ID pekee.
ID.
Ikuwe tu yenyewe ikuwe ni kama una operate nini ya
Wewe ni utokee tu. Kwani kwanza walami waingiangi, it's very expensive to come in Africa.
Smart charger ndio.
Very. Yaani kukuja tu ukae 3 days in Africa. Ah, you have to have money. Wewe uko ni CEO.
Ukaa Chocolate City.
Hai, ukuja tu ati una kwanza umekaa ati area kama Ivory Coast. You can imagine people in Ivory Coast wanalimanga cocoa and they don't drink it.
Yeah.
Of how expensive it is. Ujue foreign market hapo vile wanaifanya. So imagine Mlami amekam to have hot chocolate in Ivory Coast.
Straight from the garden.
Cote d'Ivoire. Huh? Kama ana more than $2 million.
Haezi onja.
Ah.
Nikaa kwenda Java.
Ndege zetu juu sisi wa Afrika tuwezi travel vingine.
Daktari.
Unajua ni about zile standards zimejiwekea. Ndege zetu zote zinakuwaga ni class ya business class. So you can imagine flight ya Africa kama si ulipa kutoka hapa SA to probably Morocco ndio the most expensive flight. Unapata hiyo ni kitu kama $4,000, si ndio? Mlami kutoka Texas atakuja Africa aland Cote d'Ivoire. Hiyo kaa 20,000.
Akae tu huko kwao.
Akae huko achomeke na jua ya huko.
Baridi ama jua.
Ah, whatever it is, we don't care. Juu vitu mingi zetu zingekuwa zina slap, but at the end of the day walami walitufor confuse. Walikam na guns, si tukiwa
Hiyo story bado haijaisha.
na religion.